Mbona kinyonge?
Timu yangu inanifanya kwamba nisiwe na furaha kabisa katika maisha ya soka.
Kivipi?
Wewe umeona mwenyewe.
Ngoma ngumu,
Yaani Simba tunacheza kama ndo timu ambayo ndio inaanza kushiriki michuano ya klabu bingwa mwaka huu.
lakini mmevuka
Kuvuka sio solution, sio shida ndugu mwandishi habari. Tunacheza mpira ambao haueleweki. Wachezaji wazito kama wamefungiwa magunia, yani magunia mkaa katika miguu yao.
kama wamekunywa uji wa simenti,
Yaani sielewi kwamba wachezaji wa Simba ni wale au sio wale. Mchezaji hajui kwamba baada ya kwenda mbele anarudi nyuma. Pasi za kwenda mbele haziendi, zinarudi nyuma tu. Tunacheza na timu ambayo kwamba ndio mara ya kwanza wanashiriki michuano ya klabu bingwa ya mwaka huu.
lakini wamewatoa jasho.
Lakini mwisho wa siku kuanzia mechi ya kwanza tunashindwa goli moja, lakini mwisho wa siku tulichezewa kama watoto wadogo.
Wewe
Hata mechi ya leo tumetoa sare, lakini tumechezewa.
mmechezewa,
Yaani kana kwamba sisi tulistahili kufungwa hii mechi.
mmechezewa
Na kiufupi Simba tumepita kwa bahati.
wewe,
Wa akili.
sio kwa uwezo.
Hatujapita kwa uwezo, tumepita kwa bahati. Na wakati mwingine tumshukuru na pia hata refari.
Alikuwa upande wenu
Tumshukuru refari kwa sababu kwamba hata ile penalty yenyewe ukiangalia katika tough game ile sio penalty.
mchongo
Tough game ile sio penalty.
ile ya kwao
Ile kwa iko sahihi. Iko sahihi kabisa, ni clear penalty. Kwa sababu tumemfanyia mtu foul clear kabisa. Mtu kwa nyuma kamsukuma. Sawa, lakini katika wakati ambao mimi nimesikitishwa sana kuona Simba Sports Club, klabu barani Afrika ya 5 katika renki ya CAF.
upi?
Lakini tunaenda kucheza timu ambayo haipo hata renki sio 80 haipo.
Mapolini haijulikani,
Yaani ndio kwanza inaanza kuzaliwa msimu huu. Leo hii Simba tunaenda kukamuliwa, yaani tunatoa mafua mpaka mafua mepesi mepesi ya mwisho kabisa.
yaani hamna kitu mlichofanya.
Nieleze ndugu mwandishi habari.
Nieleze.
Kwa mpira huu wa Simba tunao Simba tusipokuwa makini hatuna safari msimu huu.
Lakini si mnatafuta kocha mwenyewe, mnabadilisha
Ni sawa, lakini kabla ya kocha hebu tuone kwanza. Tuone kwanza kweli kocha hatuna, lakini hata wakati uko Fadlu kuondoka juzi, mechi ya kwanza tunacheza Fadlu yupo.
wachezaji wameridhika
Sawa, lakini mechi ya juzi tumecheza ligi na pia tulikuwa na kocha msaidizi ambaye Matola ana leseni class A. Sawa, na kocha mkuu tu. Lakini bado Simba tunacheza mpira kana kwamba Simba ni anadogi. Ndio tunaanza kucheza mpira. Inaniuma, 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 nimesononeshwa, nimesikitishwa matokeo ya leo. Sisi hatuna sababu ya kumcheka Yanga Afrika kwa mpira huu.
kivipi, wakati kule unasema kocha naye mifumo haijatiki
Yanga Afrika kocha wao yule ni kijana mdogo, lakini wachezaji wanaonyesha
huku hata wachezaji hawaonyeshi.
kwamba sisi huyu kocha hatuna, lakini sisi wachezaji tuna uwezo, tunajua kufunga.
Sasa wameonyesha kina Mpanzu mmevuka.
Tumeona Chance Ahoua anaenda tena kutulaza na pressure zaidi ya inapanda zaidi ya 150. Chance Ahoua anapata tena nafasi ya wazi ambayo hata wewe ndugu mwandishi habari ukapewa ule mpira uamshe usingizini huwezi kukosa ule mpira.
Wewe ungefunga?
Sio mimi ni Soa, na ile nafasi angepatikana Soa ule mpira ulikuwa ni goli kabisa clear. Lakini mpira wa pili hivyo hivyo kapewa na Dese Mukwala, ilikuwa ni clear chance goli kabisa.
Kwa hiyo au anawaangusha.
Sio kwamba au anatuangusha. Wachezaji wa Simba wengi wao sawa, katika masuala ya finishing bado elimu haijatolewa ya kutosha juu waambiwe kwenye finishing mfanye kitu gani.
Tunamlaumu nani? Malaika?
Hatuna utulivu. Tunalaumu kuanzia wasimamizi ambaye ni kocha msaidizi yupo, ambaye Matola yupo, leo yupo lakini alikuwa hapo mazoezini.
Ndio.
Sawa. Na pia pamoja na huyu Mgunda, huyu nani anaitwa Morocco.
Ahmed Morocco.
Sawa. Ahmed Morocco na pia ameonyesha udhaifu mkubwa sana. Anaenda kufanya sabu za ovyo.
Kikosi hakimtoshi
Anaenda kufanya sabu za ovyo.
kama zipi?
Sawa. Unaona kabisa anaenda kumtoa Jonathan Sowah, anamuingiza Dese Mukwala. Wakati huo kuna pengo tumeona la ndani la Chance Ahoua. Baada afanye sabu amuingize, sawa, huyo Dese Mukwala wasaidizane na nani? Isimama kwa madaba striker. Tuko nyumbani tunamwogopa nani?
Wanasema Kagoma naye alitepeta.
Sawa. Kama Kagoma itepeta kuna mbadala huko nje. Sisi tuna wachezaji akina Mahema huko nje. Sio mwenyewe tunaangalia kuna akasema ni mwalimu wako nje. Unasemaje kwamba sisi tuna kikosi kidogo, tuna kikosi kama mno ambaye
Kocha anawatunza kwa ajili ya ligi Jumatano.
kwa hiyo kwamba ligi inasema kuliko Ligi nasema kabisa.
Alijua mechi imeisha.
Nikueleze. Kwanza tunashukuru Mungu tumevuka. Ila tumevuka papatu papatu.
Kuna sehemu kubwa ndio mabadiliko.
Hali mbaya sana. Morocco, naomba Morocco na kila kitambi chake. Sawa. Naomba baada ya kutoka hapa leo, naomba achane na timu yetu.
Wewe hamumtaki hata deiwaka yake, hamjaikubali.
Yaani Morocco mechi hii, mechi tayari ishaisha. Tayari tumefuzu sisi wana Simba, sio Morocco. Tunaomba Morocco, sio Selemani Morocco, sio, tunaomba tuachie timu yetu leo hii.
Kivipi Malaika?
Tusimuone hata kwenye benchi yake.
Hatoshi, timu kubwa kuliko yeye.
Cheza mpira wa hovyo, bora mpira wa juzi.
Kocha wa timu ya taifa lakini.
Bora mpira ambao alifundisha, alitoa maelekezo, alipanga kikosi ambaye ni Matola, mpira kidogo ulikuwa kidogo una ladha kuliko mpira wa hovyo, mpira wa hovyo. Leo nimejutia hata kuja hapa Coco Beach.
Kocha wa timu ya taifa lakini
Na ndio maana timu ya taifa tusonge kwa kocha huyu. Kwa kocha huyu timu ya taifa hapa tutapiga maktamu mpaka tutazeeka wote.
hatufanikiwi.
Kwa kocha huyu Morocco, tukiendelea kumwamini Morocco, tutapiga maktamu timu ya taifa mpaka tutataka mvi nchi.
Hana mbinu.
Umeona mwenyewe.
Na kuuliza.
Sio mbinu tu, hana mifumo yoyote ya kisoka.
Yupo yupo, ina maana.
Wachezaji hapa leo wamecheza wenyewe. Wewe unaenda kumtoa Mpanzu ambaye anaweza kudhibiti kule mbele. Unamwona Mpanzu anaweza kukaa na mpira. Unaenda kumtoa Mpanzu, alafu unamuingiza nani?
Kibdi Kibudenga
Kwa nini usimtoe mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyu tayari kwamba hayuko sawa? Abraham amefanya vizuri, lakini kuna muda alifika alishapotea.
alichoka.
Alishapotea, maana alishachoka tayari.
Fitness hamna.
Unamuona kwamba akitoa pasi, pasi zikawa zifiki. Sasa wewe mchezaji kama ushamuona tayari kwamba anatoa pasi, pasi haifiki, unasubiri nini? Una kina Mahema maskini Mungu ya Rabi Toba. Huko ukina akina Selemani Mwalimu. Unao akina Nabii Kamala. Wapo wametulia wanacheza kila namba. Unasubiri nini wa Morocco?
Kauli yako ya mwisho kwa wanasimba?
Kauli yangu ya mwisho kwa wanasimba, wanasimba tuna kila sababu ya kuendelea kufanya maombi makubwa mno kwa ajili ya timu yetu. La hasha, safari hatuna safari.
Kila la heri Malaika.
Ila Morocco naomba tuachie leo leo.
Leo leo.
Hatutaki hata kesho kumuona kwenye benchi.
Ujumbe umefika.
Morocco, wewe kocha ambaye una kitambi lakini hujui mbinu. Kwa leo ukitoka hapo kwa Mkapa, nenda kabisa nyumbani kwako, nenda kwenye timu ya taifa. Tukutaki kabisa timu yetu ya Simba Sports Club.
Kila la heri.
Asante.